Mgombea atapokuja hapa, karibu.
Sura tuione moja kwa moja.
Sawa,
Tuko kazini sasa.
Kadi. Hesabu pesa.
Nyuma kidogo.
Kuna mtu atakupigia. Mgombea urais ambao zitakuwa tatu hizo hizi hapa. Kwanza kabisa risiti yako mgombea halali. Asante sana. Halafu fomu hizi tatu utazijaza pia tano hizi fomu. Halafu kuna fomu za wadhamini nazo tatu utazijaza hizi. Wadhamini wako ni 250 kutoka mikoa mitatu, Unguja na Pemba. Unaweza kuchukua Pemba miwili, Zanzibar mmoja, au miwili Zanzibar, Pemba mmoja.
Hii mmoja wengine 250 au tofauti?
Tunaweza kufanya kila moja 100 100.
Ambazo zitakuwa hazipungui idadi hiyo ya 250 mpaka 300 sio mbaya. Kisha huu ni kanuni, ni utaratibu wa mgombea urais. Utaratibu usome hiyo. Alafu hii ni kanuni ya uchaguzi ya CCM ya Usome kanuni zote utaziona. Alafu hii ni ratiba ya vikao vyote ambavyo wewe vitakupatia mchakato mzima wa kugombea urais. Kwa hiyo asante sana, nashukuru sana.
Sasa leo
Yes.
Kushika
Wewe peke yako.
unyanyue juu kidogo.
Onyesha peke yako.
Kama
Mikono miwili, yes.
Chini kidogo, jizeba uso. Hapo.
Tosha.
Asante sana. Kila la heri katika safari ya mchakato.
Chini pale kuna waandishi wa habari wakitaka.
Utataka unaweza kwenda kuongea nao na kuhitaji, sisi hatuna
Shukrani sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Waandishi wa habari wako tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Shukrani sana, shukrani sana. Naomba nikushukuruni sana waandishi wa habari wote ambao mmekuwa bega kwa bega katika shughuli hizi za chama, kwani nyie ni watu muhimu sana katika nchi yetu. Kabla ya kujitambulisha, ningependa fursa kwamba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha leo mimi kuwepo hapa nikiwa mzima wa afya na nyinyi pia mkiwa wazima wa afya.
Pia naomba nichukue fursa hii kukishukuru chama chetu cha Mapinduzi kwa kuendeleza mfumo huu wa kidemokrasia iliyotukuka kwa kila pale inapokuwa inatokea fursa ya uongozi wa chama katika nchi hii, basi wanachama wake huwa wanajitokeza wengi na kuitumia fursa hiyo ili kuendeleza demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na yote, mimi Mbwana Yahya Mwinyi, baada ya kujipima pamoja na kujiridhisha, nimeona kuwa ninakidhi vigezo vyote vilivyomo katika katiba ya Chama cha Mapinduzi ambavyo kada yeyote wa CCM mwenye vigezo hivyo anaweza akavitumia katika kuomba ridhaa ya chama katika nafasi husika, hasa mimi katika nafasi hii ya kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa kifupi tunaweza nikasema Chama cha Mapinduzi ni baba wa demokrasia duniani, na ndio maana mpaka leo hii mimi nimefika hapa kwamba ni fursa na kila mtu ana haki hii ya kufanya hivyo, kwa sababu mpaka leo hii ikifikia kila mwanachama ambaye amechukua fomu siku zilizopita, ambaye atachukua kama leo, na wapo wengine watakuja. Hakuna ambaye yeye ana fursa ya kipekee kuliko mtu mwingine. Watu wote wana fursa sawa, na mchakato huu uko wazi. Yeyote miongoni mwetu anaweza akateuliwa na chama kupitia vikao husika, vikao halali, kuipeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi mkuu wa dola mwaka huu. Kwa hiyo wote wagombea tuna fursa sawa, hakuna ambaye amezidi fursa. Hakuna ambaye fursa yake iko juu kuliko mwingine, na hakuna hata mmoja kati yetu sisi wagombea ambaye kwamba kitendo chake cha kuchukua fomu basi yeye kwamba na uhakika kwamba mimi ndo nitakuwa mshindi. Hapana, vikao vya chama vipo, vitafanya kazi yake iliyotukuka, na sisi sote miongoni mwetu yoyote tuitabidi tumbebe mabegani kwenye uchaguzi mkuu wa dola kuhakikisha kwamba CCM inashinda ushindi wa kishindo. Ndugu waandishi wa habari, baada ya maneno hayo, naomba tu nikumbushie kitu. Kumekuwa kuna maneno mengi mitaani mitaani yanaongelewa ongelewa kwamba hii inapita tu, Chama cha Mapinduzi tayari kimefanya hivi, kinamjua mwenyewe. Bwana waandishi wa habari, muwafikishie watu. Mpaka sasa hivi chama hakina mtu hata mmoja ambaye tayari atakuwa rais. Yeyote kama nilivyosema, anaweza akawa ni rais wa nchi hii. Ndio maana na mimi nimekuja hapa kuitumia fursa hii ya chama changu. Ndugu waandishi wa habari, wanachama ni wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanajitokeza katika nafasi hii, ni wengi. Na hapa ndio unapokuwa unaona ubora wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho inapotokea fursa kubwa katika nchi kama hii, basi makada wake ambao wanajitokeza, na hata ikitokea mtu ikatokea kwamba useme kwamba kila chama cha siasa nchi hii kitoe zaidi ya watu 50 walio bora na wenye sifa, Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa na kina watu ambao watatoka zaidi ya 50 ambao hata alama zao zitakuwa juu ya 80 mpaka 90, ambao wote wana sifa. Lakini chama kwa utaratibu wake kinatafuta yule mwenye sifa za ziada ambaye inabidi wote tumsapoti yeye baada ya uchaguzi kupita. Kitendo cha mwanachama kuchukua fomu na kuja hapa, huo peke yake ndio ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hilo ndugu waandishi wa habari, naomba watu walielewe. Ndugu waandishi habari, mimi nimekuja hapa kuchukua fomu, na iwapo chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa dola, jambo la msingi la kwanza ni kwamba nitaulinda na kuutetea kwa nguvu zote muungano wetu uliopo, na pia nitaitumia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani inayotekelezeka, ilani iliyokava kila sehemu kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Pia la mwisho nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari, nina imani kubwa na wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu taifa na wajumbe zaidi wa mkutano mkuu wa taifa ambao ndio chombo cha juu cha maamuzi ya chama chetu. Watalipitisha Kipekee jina la ndugu John Joseph Pombe Magufuli kuwa mgombea wetu wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Naitwa Faruk Karim, natokea ITV na Radio 1. Labda mgombea, unaona kuja kutajia sifa zako, qualification, education, kisiasa, sababu nafasi unaokwenda ni kubwa, sio ya kuongoza maskani au nini, ni kuongoza nchi. Tulitaka ile qualification zako, uwezo wako kisiasa, sababu ukicheki katiba vipengele vinasema moja kipengele mtu anataka urais lazima anakubalika katika kuchaguliwa, mfano wawakilishi. Sasa hizi ni sifa ambazo unatakiwa mtu awe nazo. Labda ungetutajia uzoefu wako katika education na sifa za kisiasa kuweza kupewa dola kuweza kuongoza. Lakini swala la pili, kuna mtindo unaonekana kama ni watu wanatafuta kiki tu katika Chama cha Mapinduzi au serikali kwamba kutoa milioni 1 ni kitu gani? Kutoa milioni 1 unajulikana. Labda hilo unalizungumza vipi kwamba umetoa milioni 1 ujulikane, kutopata msukumo fulani, au lengo lako ni kutaka urais? Asante sana.
Nitaanza kujibu swali la kwanza. Swali la kwanza ambalo umeuliza kuhusu wasifu wangu. Mimi wasifu wa kielimu nilianzia shule ya Kajificheni Primary School ambapo nilimaliza mwaka 1994. Kuanzia mwaka 1995 mpaka 2001 form 6 nilisoma Lumumba Secondary School. Baada ya hapo niliingia mwaka 2003 chuo cha usimamizi wa fedha mpaka 2006 ambapo nilifanya advanced diploma ya Information Technology. Baadaye nikajiendeleza 2008, 2009 hapo hapo IFM nilifanya postgraduate diploma ya Business Administration. Baada ya hapo nikafika elimu yangu ya mwisho ambayo niko nao na masters ya Business Administration in Information Technology Management ambayo nilipata kutoka katika chuo cha Coventry ya UK. Wasifu wangu kisiasa kutoka nafasi mwaka 2012 mpaka 2017 nilikuwa ni katibu uchumi na fedha wa jimbo la Kiembe Samaki. Pia nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, chombo kikubwa ambacho kinakuwa kinasimamia majimbo yote hasa kipindi cha uchaguzi na shughuli za kisiasa kwa ujumla. Pia nilikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wangu wa Magharibi, na pia kipindi hicho mpaka kufika 17 nilikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa UVCCM kupitia mkoa wangu, na sasa hivi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wangu hivi sasa hivi current. Asante sana kwa swali lako. Swali la pili kuhusu kiki. Mimi siamini katika kiki kwamba mtu unakuwa unaingia kwamba kujulikana, sababu kama kisiasa utajulikana vipi? Kwa sababu ushagombea, kwa sababu pia katika mchakato kama mfano wa ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki, maana nimeshagombea nafasi hiyo 2012, niligombea 2017, wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na upinzani muonana nao nimefanya. Sasa huwezi kuja kusema kwenye nafasi ya nchi kama hii kwamba unakuja kufanya masara. Hii sio masuala ya masiara, ni nia ya dhati ya mtu ambayo anakuwa nayo na anaamini kabisa mimi nitaitekeleza. Kwa hiyo hakuna masara ya kusema kiki katika nafasi kama hii. Unajitokeza mtu kuchukua kama mimi nikiwa na imani kwamba utekelezaji wa majukumu, ikiwa kama chama kitanipa ridhaa yangu, ipo ilani ambayo ninaiamini kwa 100% ili kutekeleza, na ndio mwongozo wa kuletea maendeleo wananchi. Asante sana kwa swali.
Swali la pili.
Naitwa Mwanahawa Rajab, natokea ZBC Radio. Mimi nataka kukuuliza swala langu moja tu. Umeamua kuchukua fomu wewe mwenyewe binafsi, lakini je, unawaahidi nini Wazanzibari? Unawaahidi nini Watanzania? Lakini hapo hapo tunahitaji kipaumbele chako ambapo utafanikiwa kupata urais wa Zanzibar. Asante.
Ninachowaahidi wa Tanzania, ninachowaahidi Wazanzibari, iwapo chama changu kitanipa ridhaa, kwanza nitaitekeleza katiba ya Jamhuri ya Muungano, nitaitii na katiba ya Zanzibar. Hivyo vitu vya msingi vya kwanza. Na pili pia nitazingatia katiba ya chama changu na nini chama changu kinafanya. Ndio maana ninasema naamini nitakapopewa ridhaa, nachowaahidi wananchi wa Zanzibar ni kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Ilani imekava kila sehemu. Ndio maana Haya yote yaliyotokea katika kipindi cha Dr. Shein katika uchumi, katika sekta zote, ni utekelezaji wa ile ilani ambayo mimi naamini ilani ya 2020-2025 itakuwa imezingatia mambo yote ya msingi. Kwa hiyo ninachoahidi mimi nitaitekeleza ile kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari wote.
Haya, asante. Yuko mwingine hapa wa mwisho.
Asante. Kwanza naitwa Abdalla Pandu, ni mwandishi wa Star TV na Radio Free Africa. Swala langu sio kubwa sana, dogo tu na kitoto chake. Swala la kwanza, tunajua tu urais, lakini hatujui nini maana hasa ya urais. Tuambie wewe nini maana ya urais na ukaamua kuchukua fomu. Swala la pili, yani kitoto chake, kila rais anakuwa na muono na mwelekeo mpya. Sasa wewe kuongea hii itakuwa ya saba kuingia ya nane, nini muono wako mpya ambao nyuma haujawahi kufanyika utakuja na wewe? Tuone mabadiliko na maendeleo kwa wananchi. Asante.
Asante kwa swali lako zuri. Kuhusu maono yangu, naona ndugu mwandishi uko ahead of time kwamba umekuwa una haraka, lakini nakwambia hayo yote subiri, utakuja kuyaona. Maono ya uongozi wa rais hafanyi maono yeye, kuna ilani ambayo anahitaji kuitekeleza na imekava kila kitu ndani yake. Kwa hiyo subiri, muda utafika. Chama kikinipa ridhaa mimi au ikitokezea kawepa ridhaa mtu mwingine wa chama ambaye tutaenda naye, usiwe na wasiwasi, utaona maono katika ilani yetu inayotekelezeka.
Nini maana ya urais?
Uraisi ni uongozi wa juu wa nchi. Urais maana yake ni kuwaletea maendeleo wananchi. Urais ni taasisi. Uraisi ndio kila kitu katika nchi. Urais ni taasisi executive, rais mwenyewe binafsi, na ndio chombo cha juu kabisa katika nchi kwa ajili ya kuletea maendeleo wananchi, kuwadumishia amani, kuwafanyia kile kinachotufaa katika nchi. Asante.
Asante sana, tunakushukuru sana mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye asubuhi hii umejitokeza kuchukua. Asubuhi njema.
Asante.
Bwana, pesa yangu alio umeniletea?
Sina kichwa kibovu.